Watumishi wa Mungu. Haleluya kanisa. Tunaenda kuzungumzia juu ya kuwahudumia watu wa Mungu ama kuwahudumia watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atufungulie katika kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 42. Sana. Amini nawaambia, atakayewapatia angaa kikombe cha maji ya baridi watu hawa wadogo. Bwana asifiwe. Lakini inatakikana ukitoa usikie una furaha, umetoa kwa kupenda. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume 20 mstari wa 35 Biblia inasema ya kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi tumependa kupokea. Ukipewa 1000 unasema asante, Mungu akubariki, akuzidishie, milango yako ifunguke. Unamtabiria mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia imesema heri kutoa kuliko kupokea. Inaonekana vizuri sana wewe ukipokea kitu. Bwana asifiwe sana. Lakini neno la Mungu linatuambia heri kutoa kuliko kupokea. Bwana asifiwe. Nataka tuende katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8 hadi 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna mama mmoja katika mji wa Shunemu. Bwana asifiwe sana. Yule mama Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mtu mwenye cheo. Unajua mtu mwenye cheo? Mtu mwenye cheo mpaka yeye anaweza kufanyia mtu kitu ambacho yani hapo anakitarajia. Bwana asifiwe sana. Huyu mama mwenye cheo akaona mtumishi wa Mungu akapita. Mara ya kwanza hakujua kama ni mtumishi wa Mungu, lakini kadri alivyokuwa yule Elisha anapita kila wakati mahali pale, akamwambia ingia ndani ukule. Biblia inasema kwamba alimshurutisha. Bwana asifiwe sana. Akamshurutisha, akamwambia ingia ndani ule, naye akaingia. Bwana asifiwe sana. Sasa baada ya hapo ikawa kila wakati akipita anapitia pale, kwa sababu amepata rafiki, amepata ile jamii ni kama marafiki zake. Bwana asifiwe sana. Baada ya hapo huyu mama akaenda akamwambia mumewe, huyu mtu mimi ninaona ni mtumishi wa Mungu, ninaomba tumwekee, tumjengee kanyumba, tumjengee, si tumkodishie. Bwana asifiwe sana. Ama si tumjengee hii rumu yetu hii ambayo ni store. Mama akasema tumjengee chumba. Bwana asifiwe sana. Tumjengee chumba huyu mtumishi wa Mungu ili wakati anapopitia aingie na alale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na yule mumewe akakubali, wakamjengea nyumba, wakaweka kitanda, wakaweka meza, wakaweka kiti, wakaweka kinara cha taa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikawa wakati huyu mtumishi wa Mungu akipita, anapitia pale, anaenda hata anapumzika, analala pale, anaamka, anaenda shughuli zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika hali ile ya yule mtumishi wa Mungu kuingia pale, si ukiingia mahali utaanza tu kuchunguza, macho hayana pazia. Bwana asifiwe sana. So yule mtumishi wa Mungu akawa anaangalia mifugo iko, utajiri uko, lakini haoni watoto wakirukaruka pale. Bwana asifiwe sana. Lakini katika hali ya kawaida tu hakuona kama hiyo inaweza kuwa shida. Siku moja akamwambia Gehazi mtumishi wake, niitie yule mama ikiwa katika kile chumba. Alipoitiwa yule mama, alipofika pale akamwambia, ninaomba uniambie nikuombee nini, aidha kwa mfalme ama kwa amiri jeshi. Yule mwanamke akamwambia, mimi sina shida, mimi sina shida, kwa sababu yeye alikuwa tajiri. Bwana asifiwe sana. Alipoongea na yeye, mama hakuonyesha ana kitu anahitaji. Mama hakuona kuna kitu imempungukia katika maisha yake. Alijiona kwamba yuko sawa, maana yeye alikuwa tajiri. Bwana asifiwe sana. Akamrudia Gehazi, akamwambia Gehazi, tumuombee nini huyu mama? Gehazi akamwambia, huyu mama hana mtoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huyu mama hana Labda unajiuliza maswali katika moyo wako kama vile mimi nimekuwa nikijiuliza, lakini leo ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu ametujibu. Bwana asifiwe sana. Unaweza fikiria kwamba mimi sina kitu, sina, nitahudumia vipi mtumishi wa Mungu? Mimi si kama yule mwanamke mwenye cheo. Huyu mwenye cheo alihudumu kulingana na cheo chake, akajenga nyumba. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akamtendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akajipatia utukufu kupitia kwa kile ambacho huyu mama alitenda. Bwana asifiwe sana. Mungu akaona moyo wa huyu mama. Mtumishi wa Mungu Elisha akaona huyu mama hana mtoto, yeye akiwa na Gehazi. Huyu Elisha alikuwa amefunuliwa kitambo kwamba huyu mama hana mtoto, lakini anataka kujua kutoka kwao wenyewe. Sisi tuko na kila kitu. Unaweza kuwa na kila kitu kweli ulimwenguni hapa? Nauliza, unaweza kuwa na kila kitu? Hakuna mtu anaweza kuwa na kila kitu, lakini huyu mama aliona ametosheka. Yeye ako na mashamba, ako na manyumba, ako na wafanyikazi, ako na vitu vingi, akaona mtoto hata haina shida. Lakini huo si mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofungua moyo wake kuhudumia mtumishi wa Mungu, Mungu naye akajifunua kwake kupitia kwa huyu mtumishi Elisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimesema unaweza kufikiria, nitamhudumia vipi huyu mtumishi wa Mungu? Nitahudumia vipi hawa watumishi wa Mungu? Biblia imetuambia kwamba andaa kikombe ya maji ya baridi. Bwana asifiwe sana. Nimewauliza ni nani kwa nyumba hana maji siku ya leo? Hakuna. Na hapo unaweza kukosa maji. Bwana asifiwe. Mara nyingine kunakaa hakuna maji. Nasema ni asante kwa ajili ya wale ambao wanasimama na maji. Lakini mara nyingine mtumishi wa Mungu anakosa maji mpaka aanze kukohoa ndio tukimbie dukani tukanunue maji. Bwana asifiwe sana. Andaa kikombe ya maji ya baridi. Unapomhudumia mtumishi wa Mungu, andaa na kikombe ya maji, iko na thawabu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huyu mama akapata mtoto kupitia kwa kumhudumia Elisha. Bwana asifiwe. Akapata mtoto katika ule umri wa uzee, katika ule wakati ambao alikuwa hatarajii kwamba anaweza akapata mtoto, Mungu akampatia mtoto. Haleluya. Nataka tuende katika kitabu cha hivyo hivyo, kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 8 hadi 16. Wafalme wa Kwanza. Tuone mtu mwingine pale ambaye alihudumia mtumishi wa Mungu. Unapohudumia mtumishi wa Mungu kuna thawabu. Haleluya. Kuna thawabu wapendwa. Biblia imetuambia andaa kikombe ya maji tena ya baridi, utapata thawabu. Matendo Wafalme wa Kwanza 17 kuanzia mstari wa 8. Neno la Bwana likamjia hivi kusema, ondoka uende Sarepta, mji wa Sodomu, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Bwana asifiwe. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Bwana asifiwe. Hii ni habari ya Eliya wakati alikuwa amenena juu ya njaa Vile alikuwa anakimbia kwenda kuleta yale maji, lakini sasa ameambiwa habari ya mkate, nguvu zikaanza kumuishia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 11. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akamwambia, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tufe. Bwana asifiwe. Mama akaongea moyo wake, mimi sina mkate kwa nyumba, nimebaki na unga kidogo tu katika pipa na mafuta kidogo tu katika chupa, nami ninaokota kuni mbili. Unajua kuni mbili wewe? Kawaida kila kabila, nataka mniambie, huwa mnaweka kuni ngapi kwa meko na wake? Eh? Ehe, wale kule kwao wanaweka tatu, mwingine tatu, mwingine, na hizo ni kabila tofauti, mwingine mwingine, wengine wanaweka hata 10. Kule kwetu ukitaka kupika kitu hivi haraka unaweka zaidi ya kuni 10, kwa sababu imewekwa mawe matatu, moja hapa, moja hapa, moja hapa. Unaweka hapa kuni kama 4, hapa kuni kama 4, hapa kama kuni 4. Usiniambie utapika marigedi yako na kuni 3, utamaliza mwaka na haitaiva. Bwana asifiwe sana. Inatakikana uweke kuni nyingi ndio ile maji ichemke haraka, upike chakula yako iive. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu mama alikuwa anaokota kuni ngapi? 2 peke yake, ili aingie pale kwa nyumba apike ile konzi ya unga amebaki nayo na ile mafuta kidogo amebaki nayo kwa chupa, ale na yule mtoto wake, wangojee mauti iwachukue. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huyu mama alikuwa maskini. Huyu mama alikuwa hana kitu. Bwana asifiwe sana. Si kama yule mama wa cheo, huyu mama alikuwa hana kitu. Bwana asifiwe sana. Acha tusikize walisemaje hapo mbele. 13. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Bwana asifiwe sana. Eliya anamwambia yule mama, hata kama umebakisha kidogo namna gani, nenda unifanyie mimi kwanza kipande cha mkate uniletee. Alafu tena si hata wapike vyote kwa pamoja ndo wagawanyane kadogo kadogo. Eliya alijua kuna Mungu mbinguni. Bwana asifiwe sana. Alijua kuna Mungu anayeweza kuzidisha hiyo kidogo ikawa nyingi. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Eliya alijua kuna Mungu anayeweza kuzidisha hiyo kidogo ikawa nyingi, wakala siku nyingi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hakumwambia okota hizo mbili, lakini enda ukapike yote unigawanyie. Alimwambia nipikie mimi kwanza, ili kwamba yule mama mjane ajue kwamba kuna Mungu. Bwana asifiwe. Ajue kwamba yule anayemhudumia si mtu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Alipoenda akaandaa, akampelekea mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Akarudi akaandaa na wakala. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba mstari wa 14, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapungua wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Bwana asifiwe. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupungua wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Bwana asifiwe. Nimesema mara nyingi tunaanza kujiangalia. Tunajiangalia. Unaangalia, jameni, mimi mshahara wangu 5,000, huu mshahara wangu 4,000, mimi ni house girl, huu mshahara wangu 3,500, nitamnunulia huyo pasta hata hiyo kitu ya 100 kweli? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tunajiangalia sisi. Wacha tusijiangalie, tumwangalie yule Mungu. Bwana asifiwe sana. Tumwangalie yule Mungu ambaye Yeye na mtoto wake. Leo hii kumeingia mtu wa tatu. Bwana asifiwe. Leo hii kumeingia mtu wa tatu ambaye hata hujui ulaji wake uko vipi. Bwana asifiwe sana. Unajua kule kwetu huwa mgeni akija huwezi pika ile, yani ile size yenye unaweza pika kama kumekuja, yani kama kuna mtu ambaye unamjua, kwa sababu hujui ulaji wa ule mtu, ni lazima uongeze. Bwana asifiwe sana. Mgeni akija kwako, kama wewe umezoea kupika wewe na mtoto wako na mume wako, mnapika kilo 1 ama mobile, ongeza kipimo chengine cha juu, kwa sababu hujui ulaji wa ule mtu. Bwana asifiwe sana. Huyu mama akajua hiyo siri, akasema wacha nimtengezee huyu mtu, maana amenena mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Naye alipomtengezea akampelekea, akarudi akajipikia. Na unajua Biblia inasema nini? Bwana asifiwe. Hapo juu tumeambiwa alikuwa yeye na mtoto wake, lakini ukisoma ule mstari wa 16, 15, Biblia inasema basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuwa mtoto wake, labda hata watu wengine walikuja hapo na wakala kwa huo muda wote. Bwana asifiwe sana, kwa sababu alihudumia mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu walitoka, watu wa nyumba yake. Mwanzo tumeambiwa alikuwa ni yeye na mtoto wake, lakini hapo chini Biblia inasema kwamba walikula yeye, Eliya na watu wa nyumbani mwake mpaka nyumba ikaisha. Hivyo ni kuonyesha hata kuna watu walitoka mbali, watu wake wakaja.
Mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa Bwana? Mimi sikusema usinidanganye? Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimie, na mtu akikusalimia usijibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. 3. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akaenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikafika wakati huyu mama mwenye cheo alipokuwa ametabiriwa mtoto, amepata mtoto, lakini mtoto akafika wakati akashikwa na homa akafa. Bwana asifiwe sana. Yule mama mtoto alipokufa hakuanza kulia, hakuanza kupiga nduru, alichukua mtoto, akamchukua akaenda naye, akasema hapa ndipo yule mtu wa Mungu aliyetabiria mtoto huwa analala. Akamlaza kwa ile kitanda, akafunga mlango na akatoka. Bwana asifiwe sana. Yule mama alikuwa shujaa wewe. Yaani mtoto amekufa, lakini anaenda kumfungia kwa chumba cha mtumishi wa Mungu, anamlaza kwa ile kitanda, maana alijua hii ni kitanda ya mtumishi wa Mungu, iko na upako. Bwana asifiwe sana. Akamlaza pale na akatoka, akamwambia mume wake, nipatie mtumishi mmoja wanitandikie punda nikimbie kumwendea mtumishi wa Mungu. Hakumwambia mtoto amekufa. Kumbuka yule mama hakuambia mume wake kwamba mtoto amekufa. Mume wake anamuuliza, kwa nini kumwendea mtumishi wa Mungu na si siku ya Sabato wala si mwandamo wa mwezi? Akamwambia ni sawa, tuacha niende nitarudi. Na akapewa punda. Anamwambia yule mtumishi, fanya haraka tuende tufike. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alikuwa ameamini kwamba huyu mtumishi wa Mungu akimuona akija kwa yule mtoto atafufuka. Bwana asifiwe sana. Alipofika pale Elisha alipomuona akamwambia Gehazi, mwanamke Mshunami ndio yule, mwendee umuulize ana nini. Lakini yeye hakutaka kumsikiliza, akaenda kwa mtumishi wake akaanguka, akaanguka kabisa kwa miguu. Gehazi anajaribu kumuondoa, hujui huyu mama anataka nini? Elisha akamwambia wachana naye, maana ndani yake kuna uchungu mwingi, lakini Mungu hajanifunulia mimi haya. Bwana asifiwe sana. Akampatia fimbo